Habari za muda huu ndugu wapenzi wasikilizaji wa channel yetu pendwa ya Ndindi Channel. Kama ndo mara yako ya kwanza unajiunga na channel hii, basi usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Uongozi wa klabu ya Azam FC umeviambia vilabu vya Simba na Yanga kama vinahitaji kumpata saini ya mchezaji wao Feisal Salum Abdallah Feitoto ambaye amebakiza mkataba wa mwaka mmoja kuendelea kuitumikia klabu yenye maskani yake pale Chamazi jijini Dar es Salaam. Azam FC wana kipengele pamoja na mchezaji wao Feisal Salum ambao walisaini katika mkataba wake alipojiunga na matajiri yao wa viunga vya Azam FC. Feisal Salum, ili umng'oe katika mkataba wake uliobaki wa mwaka mmoja, unapaswa kulipa fidia ya shilingi bilioni 1.5 ili kuweza kuipata saini ya mchezaji Feisal Salum Abdallah Feitoto. Kama tunavyovijua vilabu vikubwa vya hapa nchini Tanzania, Simba na Yanga, uwezo wa kumnunua mchezaji wa kizawa kwa shilingi bilioni 1.5 ni haupo, ila kama itatumika janja janja na plani ambazo zinatumika mara kwa mara kwa kushawishi wachezaji wagome katika vilabu vyao wakiwa na mkataba ili waweze kuwanunua kwa bei rahisi au kuwachukua wakiwa kama free agent mara baada ya kuvunja mikataba yao na klabu zingine, hilo linawezekana. Lakini kwa keshi ambayo inatakiwa na Azam FC, sio Simba wala sio Yanga wenye uwezo wa kumnunua mchezaji Feisal Salum Abdallah Feitoto. Hizi zinazoendelea ni rumors ambazo hazina ukweli wowote. Klabu zimekuwa zikizusha taarifa za kuhusishwa kwa mchezaji huyo kujiunga na Simba mara Yanga ambazo hazina ukweli wowote, ila ukweli ulioko wazi ni kwamba mchezaji ili kumpata ni lazima ukalipe shilingi bilioni 1.5 ya Kitanzania, hali ambayo inatishia usalama wa kiuchumi katika vilabu hivi vikubwa. Hawana uwezo wa kutoa pesa hiyo ambayo Azam FC wanaitaka. Kinachobaki ni tetesi na uvumi ambao hauna faida yoyote kwa jamii. Hivi sasa ni kipindi cha usajili. Kila klabu inajaribu kuzusha taarifa ili kuweza kuitia hofu katika klabu ambayo mchezaji anahusika. Simba na Yanga zimekuwa zikizushiana taarifa ambazo ili mchezaji asajiliwe Simba lazima ahusishwe na Yanga, ili mchezaji asajiliwe Yanga ni lazima ahusishwe na Simba. Hizi taarifa zimekuwa zikisambaa mara kwa mara, hali ambayo inaruzusha taharuki, na mchezaji hivi sasa amebakiza mkataba wa mwaka mmoja kuendelea kuitumikia Azam FC. Waendelee kuomba dua mchezaji asisaini mkataba mpya ambao kwenye kipengele cha mkataba wake akibakisha mwaka mmoja, wanatakiwa kukaa chini na kuendelea kufanya mazungumzo kwa ajili ya mkataba mpya ujao, mkataba ambao utaongezwa miaka 2 na utaendelea kuhesabika punde tu pale ambapo watasaini mkataba mpya, ambapo mkataba utasoma miaka 3, ambapo itaendelea kuwa vigumu zaidi kwa matajiri wa Kariakoo kuweza kuipata saini ya kijana Feisal Salum Abdallah Feitoto. Tuendelee kufuatilia taarifa hii kwa kina na undani. Kama kuna mtu mwenye ubavu wa kuipata saini ya Feisal Salum Abdallah pale Azam FC, waende wakatoe shilingi bilioni 1.5 ili kuinasa saini ya Mzanzibari huyo mwenye kipaji cha hali ya juu ambaye aliwahi kutumikia katika klabu ya Dar es Salaam Young Africa na wakashindwa kuiona thamani yake. Kijana akaamua kuleta noma na kutimkia pale Azam FC ambapo amempa ufalme wa kudumu na kumpa pesa ya kutosha. Kijana, maisha yamebadilika hivi sasa, wanahitaji tena kumrejesha pale Jangwani kwa hali yoyote ile ambayo itawezekana, ili kijana aende akaitumikie tena timu hiyo ambayo aliondoka kwa balaa la hali ya juu. Usichoke kunifuatilia, naomba usubscribe channel yangu kwa habari nyingi zaidi.